E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya kuwa Fahyma ameandika jumbe hizi mbili kwenda kwa Rayvanny, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona maoni ya watu wanasema nini kwenye hizi jumbe ambazo Fahyma ameweza kuziandika kwa kwenda kwa Rayvanny, ambapo ujumbe wa kwanza anasema sasa ni hivi, wewe unaniona mimi kama box lako, umenijengea picha kwa watu, mimi nionekane na kung'ang'ania, kumbe ukweli unaujua mwenyewe. Sasa nitaweka kila kitu hadharani, halafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Ujumbe wa mpira anasema hautoweza kunizuia mimi kwa wakati huu. Wewe kijana, nitadili na wewe inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofii. Kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? Nitakufundisha kitu. I will teach you something. Nitakufundisha kitu. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Fahyma Fayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story. Ilikuwa ni siku ya jana, ujumbe kwenda kwa Rayvanny Vanny Boy. Sasa huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema mapenzi kama uyoga, leo mboga, kesho sumu. Huyu anasema angefanya bila kuandika huo, angefanya bila kuandika huo pia ni kujionesha udhaifu wako. Huyu anasema hata hivi dada kavumilia sana, maana kuishi na Mnyakyusa nyie ni mtihani sana, na ukiweza basi unaweza kuishi hata na mamba. Huyu anasema mji ulipoa sana. Huyu anasema movie bado ni trailer, nishamaliza popcorn. Huyu anasema kumbe enyewe Fahyma ni mtu wa kazi eh? Mara Ally Kamwe, mara Fahyma, huu mwaka uishe tu jamani. Mapenzi pekee ndiyo mtu anaingia na roho nzuri, anatoka na roho mbaya. Kwamba ni mapenzi peke yake ndo mtu anaingia na roho nzuri, anatoka na roho mbaya. Ukiona demo anakusema ujue bado anakuwaza, mambo anakuwa matamu. Kulipoa kwa muda mrefu sana, kacheka na moto. Anasema tomorrow is my birthday. Huyu anasema mbona ulichelewa? Kuna ambazo alianza kuandika jana au siku saa 9. Naona amefuta. Du. Huyu anasema unamng'ang'ania bwana, basi kila msamaha ndo lazima aukubali, samehe ila usirudi kwake. Yaani mtu asitoke online kidogo tu najuta kuweka simu chaji kwa nusu saa nzima. Kensa ndivyo walivyo, ila siku tu ni huwa ya moto. Okay. Kuna watu wayamini wana ugomvi kweli, lakini hapa sasa kwamba kuna watu wataamini wana ugomvi kweli. Mwanamke akichoka bwana, kaweka emoji za kucheka tu. Wanakuwaga ni hatari eh? Yeye anasema asante. Tunaposema usijimalize sana kwa mwanamke tunamaanisha hivi. Huyu anasema kwamba haya ndo madhara ya kumrudisha mwanaume na madawa. Huwa havidumu kabisa na vinaishiaga pabaya. Wanatutoa kwenye reli hawa. Yeye anasema kwamba wanawake na maadui.
Huyu anasema nilijua tu haya bwana, tukojue pazuri ukose kuchambuliwa. Huyu anasema yetu macho, msitake kutuvurugia sherehe yetu wana Mad Max kwa drama zenu za jua kali, tulia. Huyu anasema vita ni vita mra. Huyu anasema kwamba mi sijaona kosa la Fahyma kuandika hivyo, kwani hapo kamlenga Vani, sikaandika huenda ana adui yake akamtumia ujumbe huo, wewe unakuja tu hai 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 kafara. So huyu hapa anasema inawezekana Fahyma kaandika kwenda kwa adui yake mwingine, lakini sio Rayvanny. Ni Rayvanny bwana. Huyu anasema kwamba watajijua wenyewe, bora ameamua kumove on. Huyu anasema kumekucha. DJ ongeza sauti ya Mama Amina. Tulimisi vitu kama hivi. Huyu anasema I will teach you something, kwa kimoja kucheka. Huyu anasema ex harudii wewe. Ulikosea kipindi kile, yupo kwa Paula. Usingemsamehe, mwisho wa siku atakukwamisha na biashara zako. We haya mambo ni yapendayo. Hatutaki hizi kiki za kijinga. Tukomboe taifa kwanza. Nyingine nimeposti kwenye page yangu, okay? Kaka Rayvanny muite home, kwamba muite home amuone mtoto, kisha amwagie hela, hakuna ugumu kwa aliyezaa naye. Safi sana Fahyma. Ukimya huwa na kiasi. Mwaego tupe ubuyu. Tanga atoke fala, mwaga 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 ubuyu. Huyu anasema uongo wewe ni king'ang'a. Huyu anasema niko na Pepsi hapa. Movie shaanza. Napenda haya mambo ainesa nesa. Huyu anasema ifike mapenzi dunia yafuate yafutwe yasiwepo. Ifike mapenzi ifike mapenzi duniani yafutwe yasiwepo. Bongo sikose bando tu. Wanaume hata hawatuongeagi. Hawezi kuacha kazi wakati hana kazi. No reform, no election. Lazima pakuche mwanamke akichoka. Huyu anasema toka Rose Rose ije hakatulii kabisa. Eti Rose Rose. Kwani Fahyma ana maadui? Akacheka. Kaweke moja kuuliza. Ogopa kiumbe kinatoka damu kila mwezi na hakifi. Lishamkuta. Tunajua chui hanaga tabia za umalaya. Huwezi kumsemea baya. Anasema tete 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 te, mademu akili zao ziko. Huyu anasema hapa kashapoteza. Maadui gani tena jamani? Ukiona kwenye mahusiano umeanza kuitwa kijana badala ya baby, hapo hata aje nani utoboi. Huyu anasema kwamba upumbavu kabisa, alafu baada ya hapo bado atadai child support au ataleta mwenyewe. Huyu anasema kwamba hivi kumbe hawa watu maarufu nao ni wajinga kiasi hiki. Anasema wakukaa na kugombana mitandaoni kwa issue zao private, hata zisizohusiana na zisizohusiana. Anasema ushabiki wa kazi yao. Na kingine, ukifikia kuendelea kumwongelea mtu namna hiyo seems huja move on, yani ni hutaki kumwacha aende, maana ungekubali.